Pembezoni kando kando mwa eneo la Chamanzi hapa, na huo unaoona hapo sasa ni uwanja wa mazoezi wa Azam na uwanja mwingine ambao pia uko kando kando kidogo tu ya uwanja huu utakaotumika kwa mchezo huu namba 32, ikiwa ni raundi ya nne, duru la nne, raundi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na sasa tuko ndani ya uwanja. Wakati huo huo timu zote mbili tayari ziko pale, wachezaji wa timu ya Azam wenyeji hii leo wakiwaalika dimbani Mbeya City, timu inayomilikiwa na halmashauri ya jiji la Mbeya. Kama ambavyo unavyoweza kuona wachezaji wa timu ya Azam wakisalimiana na wenzao wa Mbeya City. Ni mchezo ambapo timu hizi zikikutana kunakuwa na upinzani mkali, na hapo ambapo unapoweza kuona sasa mandhari nzuri kabisa ya kuvutia katika uwanja huu wa Azam Complex, kama ambavyo unavyoweza kuona hapo ya mpenzi mtazamaji wa Azam TV. Siko peke yangu, mwenzangu ni Fikiri Magoso, mchezaji wa zamani wa timu ya Leli. Moja kwa moja kutoka hapa Azam Complex, yani wenyeji Azam FC, mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya Mbeya City, kama ambavyo nimekujuza, timu ambayo mwaka 2011 ndio iliasisiwa rasmi baada ya kununuliwa kwa timu ya Rhino ya kule Arusha. Mashabiki wachache wamejitokeza, lakini kikosi halisi cha Mbeya City ambapo kama unavyoweza kushuhudia kama wanavyoonekana hapo wenyeji, kikosi chao kinaongozwa na Aishi Manula kama kawaida, lakini pia yuko Jean Baptiste Mugiraneza, ila hali katika safu ya kiungo yuko Mudathir Yahya Abbas. 4-4-2 mfumo ambao umekuwa ukitumika. Fikiri Magoso. Hicho ndio kikosi cha wachezaji wa akiba katika timu ya Azam. Tathmini yako kwa mujibu wa kikosi ambacho tumekiona, na hicho ni kikosi cha timu ya Mbeya City.
Azam wameitengeneza timu yao. Azam wamesajili vizuri, Mbeya City nao wako vizuri, lakini ni mechi ambayo ni
Kabla hujaendelea, Juma Kaseja, mchezaji ambaye wengi walitaraji kumuona katika kikosi cha kwanza, anaanzia kwenye bench.
maamuzi ya kocha Juma Mwambusi kwa sababu ametrain, anaamini goalkeeper ambaye amempa nafasi kwamba ataitendea haki timu yake ya Mbeya City. Haya ni maamuzi ya kitaalam zaidi.
Martin Sanya, afande wa jeshi la magereza pale Morogoro, ndio mwamuzi wa mchezo huu wa leo, anasaidiwa na Julius Kasitu kutoka Shinyanga, ilhali Sylvester Mwanga naye pia atakuwa mwamuzi msaidizi nambari 2. Mashabiki wa timu ya Azam wakiwa nyumbani kama kawaida wanaonekana hapo. Huyo ni Stewart John Hall, Mwingereza ambaye aliingia nchini ya mwaka Oktoba 30 mwaka 2010. Sasa ndo yuko hapo tabasamu kabisa akiamini kuwa anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo. Stewart John Hall. Stewart amekuwa na mfumo ule wa kupaki basi. Hili ni soka la Kiingereza. Labda unataraji nini katika mchezo wa leo? Ni hivyo hivyo ama kutakuwa na mabadiliko kidogo?
Nafikiri kutakuwa kuna mabadiliko makubwa kabisa kwa sababu Azam kuna mtu mmoja ambaye mimi namkubali sana katika nafasi ya ulinzi, anaitwa Wawa. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna nafasi zaidi ya kupaki basi zaidi ya mashambulizi. Nategemea hilo katika Azam FC leo katika uwanja wa nyumbani, najua watafanya mema mengi mazuri.
Na mashabiki wa timu ya Azam, lakini kama ilivyo kwa mchezo wa jana wa Simba na Yanga, bado mashabiki na wachezaji wa timu zote mbili wanasimama dakika moja kuomboleza msiba wa mahujaji waliofariki dunia kule katika hija Maka kule, lakini pia ya kifo cha Selina Kombani, waziri aliyekuwa waziri ofisi ya Rais utumishi. Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema peponi roho za marehemu. Na hii kama ambavyo unavyoweza kuona hapo, wachezaji wa timu zote mbili na mashabiki wamesimama pia kwa dakika moja kuomboleza msiba huo wa ndugu zetu hawa waliotangulia mbele za haki. Hapana shaka yoyote, Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema peponi roho za marehemu. Na shaka ni huzuni, lakini pia ya sisi wanamichezo kwa ujumla pia huwa tunatumia fursa hiyo kwa matukio kama haya yanapotokea. Fikiri Magoso, Azam na Mbeya City zinapokutana kunakuwa na upinzani mkali sana, tangu ikumbukwe takriban misimu miwili hivi iliyopita.
Vipi kwa mchezo huu wa leo, kama ambavyo tumejaribu kuzungumza hapo awali?
Mpira ni dakika 90, lakini kila mtu ambaye Mwambusi, Juma Mwambusi, najua yuko katika mashaka makubwa anapokutana na Azam FC. Na Azam ni timu bora katika miongoni mwa timu bora za Tanzania. Na hebu tuangalie hii mechi kwa sababu mimi naamini kwamba mpira ni mchezo wa makosa, lakini nawapa asilimia kubwa Azam FC kwa sababu ya ubora wa kikosi chao kama nilipozungumza katika mechi ya jana na mechi zilizopita kwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mpira nadhani Mvura, hebu tuutazame halafu tutaendelea kuongea kadri mechi inavyozidi kuendelea.
Martin Sanya, mwamuzi wa mchezo huu wa leo, gozi la ng'ombe hilo tayari, mpira umekwisha anza na sina shaka tunataraji kushuhudia mchezo mzuri wa vuta ni kuvute kwa muda wote wa dakika 90. Azam 0 Mbeya City 0. Ndio kwanza tu shughuli inaanza, na hii ndio kusema kwamba tutaraji mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao uko umejaa ufundi na naamini kwamba mchezo huu ni mchezo bora kabisa. Hebu tutazame kadri ya mechi nilivyosema inavyozidi kuendelea, nitaendelea kuzungumzia matukio mazima ya mpira.
Jean Baptiste Racine Diop peleka vizuri kabisa huko, mchezo anarejesha mpira moja kwa moja, goalkeeper Hannington Kalyesubula. Huyu ni mlinda mlango ambaye alipata pia kuichezea timu ya Kagera Sugar, wana Mkurukumbi kutoka kule Misenyi. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mtangazaji wako wa mchezo huo leo. Pamoja nami mwenzangu ni Fikiri Magoso, mchezaji wa zamani wa timu ya Reli, kiboko ya vigogo Simba na Taifa Stars kwa pamoja. Ndio tunawaletea maelezo ya mchezo huu hadi pale zitakapotimu dakika 90 kuanzia hivi sasa.